Shalom, karibu tena katika kipindi cha Kisa cha Nuhu, na leo ikiwa ni sehemu nyingine. Kama ndio mara yako ya kwanza kutazama hiki kipindi, ni vizuri ukabonyeza linki hapo juu ili kupeleke katika vipindi vilivyopita ili upate maana kamili ya kile ambacho tunajifunza. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukasubscribe hapo. Karibu tujifunze pamoja, na leo tutajifunza kutoka katika Mwanzo sura ya 7 fungu la 17 mpaka la 24. Mwanzo sura ya 7 fungu la 17 mpaka la 24. Itakuwa ni vizuri ukisoma kwa muda wako hayo mafungu. Hayo mafungu yana hali kuu moja ambayo ina matukio mawili. Hali hiyo ni gharika. Machafuko ya maji yanatokea kwamba mvua inanyesha kutoka chini na mvua inanyesha kutoka juu, yani maji yalikuwa ni mengi sana, lakini hayo maji yaliweza kuangamiza wale watu ambao walikuwa nje ya safina. Lakini pamoja na haya maji kuangamiza watu ambao walikuwa nje ya safina, pamoja na hiyo hali, lakini watu ambao walikuwa ndani ya safina hawakuweza kuangamia. Na kukumbusha, hali ni moja, ni gharika, lakini ina matukio mawili. Tukio la kwanza ni uangamivu. Tukio la pili ni kutoangamia. Hali ni moja, lakini athari zinakuwa ni mbili tofauti. Walioko ndani ya safina na vilivyoko ndani ya safina haviangamii, lakini walioko nje ya safina wanaangamia. Safina ndiyo nyumba ya Bwana, ndiyo mikononi mwa Bwana, ndiyo ndani ya Bwana. Ukweli ni kwamba wale watu wote walioko mikononi mwa Bwana, watu wenye uwepo wa Mungu, hata kama hali ni mbaya kiasi gani, gharika ni mbaya kiasi gani, lakini kwa sababu huko sehemu sahihi, sehemu iliyo salama, basi hauwezi ukaangamia. Ijapokuwa kuna radi, ijapokuwa kuna gharika, hauwezi ukaangamia kwa kuwa huko mahali sahihi, huko mikononi mwa Mungu. Na wale watu ambao hawako mikononi mwa Mungu, hawako kwenye uwepo wa Mungu, hali iliyo mbaya itawaharibu. Habari njema ni kwamba katika ulimwengu ambao umetisha, ulimwengu ambao una vilio, ulimwengu ambao unagharika, ikiwa uko katika mikono ya Mungu, basi uko mahali palipo salama. Ikiwa upo katika mikono ya Mungu, hata kama kuna gharika kiasi gani, uko mikono salama. Kuna video moja ambayo niliweza kuongelea namna ya kukaa katika uwepo wa Mungu. Unaweza ukabonyeza linki hapo juu na ikakupeleka katika hiyo video ili ujue namna ya kukaa katika mikono ya Mungu. Hata kama kuna hali ya tabu, utakuwa na neema. Nikutie moyo rafiki, kaa ndani ya safina, ndiyo iko salama yako, kwa sababu gharika ikija uko ndani ya safina, uko katika mikono salama. Lakini gharika ikija uko nje ya safina, basi utakufa kama ambavyo kilikufa kila kiumbe chenye mwili. Mungu na akusaidie kukaa miguuni pake siku zote, hali yoyote haitakutingisha katika jina la Yesu. Amina.